Mungu unapoenda kumwomba haangalii kitu kingine chochote, anaangalia imani utakayoiona ndani yako. Wakati wote kabla hujaenda kuomba, pata muda wa kutafakari neno la Mungu. Imani itakayoibuka hapo ndio ikuingize kwenye maombi. Daudi ndio akatuletea formula inayosemaje? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Tayari amekupa formula ya kwamba kabla hujaomba, hakikisha moyoni mwako umetafakari juu ya jambo unalomwamini Mungu anaweza kutendea, kiasi kwamba katika tafakari yako juu ya ahadi ya Mungu imezaa imani fulani ambayo ndio imekupeleka kusema mbele za Mungu. Na ndio maana kuna sehemu nyingine Mungu analalamika, anasemaje? Watu hawa wananikiri kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali. Kimaanisha nimekuja kwao, nimesikiliza maneno yao, lakini moyoni mwao sijaona imani.